Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, kwenye ufahamu wako kisichukue nafasi. Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu kisichukue nafasi. Sema chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, sema kisichukue nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, sema kisichukue nafasi. Sema roho yangu haitakuwa na ushirika na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, kwenye roho yangu. Sema naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu vimechukua nafasi kwenye mioyo yetu na vinatesa maisha yetu. Haya ni maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo vimechukua nafasi kwenye maisha yetu na si mapenzi ya Mungu, na kuviacha hatutaki kuviacha. Nafsi zetu vimeshikamana na hivyo vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho zetu zimeshikamana na hivyo vitu. Lakini kuna vile ambavyo mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu maana yake chochote ambacho kilicho mapenzi ya Mungu kinamtukuza Mungu. Lakini chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu hakimtukuzi Mungu. Una mtu uko naye kwenye mahusiano ambaye si mapenzi ya Mungu kuwa naye kwenye safari yako, lakini umemshikilia, lakini si mapenzi ya Mungu. Au kuna roho zinazokushikilia, zimeshikilia nafsi yako, hazitaki kuachilia, si mapenzi ya Mungu, lazima vikuache. Bwana Yesu apewe sifa. Au kuna ugonjwa aina yote kwa ndani yako, si makusudi ya Mungu kaa ndani yako, lazima kuache. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo ninaitenganisha nafsi yangu na chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu, kilichokamata nafsi yangu, kilichokamata roho yangu, kilichokamata nafsi yangu, kilichokamata moyo wangu, kilichokamata ufahamu wangu. Sema kuanzia leo naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Najitenganisha na hiyo roho iliyokamata nafsi yangu. Sema nafsi yangu haitakuwa na ushirika na chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naitoa nafsi yangu kwenye kila giza ambalo sio mapenzi ya Mungu. Sema nafsi yangu haitakuwa na ushirika na nguvu za giza, haitakuwa na ushirika na roho chafu, hautakuwa na ushirika na magonjwa. Sema roho yangu, nafsi yangu haitakuwa na ushirika na nguvu za giza na roho za magonjwa zilizoshikilia nafsi yangu, moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaitoa nafsi yangu kwenye kila eneo ambako ilikoshikiliwa na roho za magonjwa. Sema wewe nafsi yangu, wewe nafsi yangu, chochote kile kilichoshikilia nafsi yangu lazima kiachie. Sema leo naachia. Sema leo naachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naitoa nafsi yangu iwekwe huru kwa jina la Yesu. Anza kuitoa nafsi yako na chochote ambacho mapenzi ya Mungu. Anza kuitoa nafsi yako na chochote ambacho mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazitoa nafsi zetu na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kilichoshikilia nafsi yako, kilichoshikilia moyo wako, kilichoshikilia roho yako, anza kuitoa nafsi yako na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vimeshikilia maisha yetu sio mapenzi ya Mungu. Ziko roho ambazo zimekushikilia sio mapenzi ya Mungu. Yako magonjwa ambayo yamekushikilia sio mapenzi ya Mungu. Oh, liko giza Kushikilia ambayo sio mapenzi ya Mungu. Yako magonjwa, iko laana iliyokushikilia ambayo sio mapenzi ya Mungu. Yuko mtu unaye kwenye mahusiano ambayo sio mapenzi ya Mungu. Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu lazima kikuache leo, lazima kikuache leo, lazima kuache, lazima kuache, lazima kuache, lazima kuache kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kuachie, waiachie nafsi yako, waiachie roho yako, waiachie nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi ya kila mmoja mmoja ambaye ameshikiliwa mahali ambayo sio mapenzi ya Mungu. Kuna giza iliyoshikilia nafsi yako sio mapenzi ya Mungu, lazima likuache kuanzia leo, lazima kuache kwa jina la Yesu, lazima kuache, lazima kuache, lazima kuache, lazima kuache. Waiachie nafsi yako, waiachie nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi ya kila mmoja mmoja, mahali popote nafsi yako ilikoshikiliwa na chochote ambacho mapenzi ya Mungu na haitaki kuachilia, hawataki kuachilia, wanasema huyu ni wa kwetu kwa sababu anatutumikia sisi, lazima kuache kuanzia leo. Omba kujitoa, kuitoa nafsi yako na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunazitoa nafsi zetu na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, tunazitoa nafsi zetu, tunajitenganisha na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Nafsi yangu na roho yangu, chochote kilichoshikiliwa na chochote ambacho kimeshikilia nafsi yangu ambacho sio mapenzi ya Mungu, kuanzia leo lazima kiniache. Lazima waiachie nafsi yangu, lazima waiachie roho yako, lazima waachie ufahamu wako, lazima waachie hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kuache kuanzia leo, waachie nafsi yako, nafsi yako, nafsi ya kila mmoja mmoja lazima iachie kuanzia leo. Wakuachie, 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 wewe sio kwao, wakuache, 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 wakuache. Nafsi za watu ambazo zimeshikiliwa mahali popote lazima ziachiwe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Omba kuitoa nafsi yako. Yes, ziko nafsi za watu ambazo zimeshikiliwa miaka na miaka. Unapiga mataimu kwa hapo hapo tu, kumbe kuna mahali umeshikiliwa, lakini leo lazima kuache. Ziko nafsi za watu ambazo zinaendesha usiku na mchana, lakini leo lazima ziachie. Wengine wamefungwa kwenye miti, lazima leo kuachie. Wengine wamekufunga njia panda, lazima leo kuachie. Wengine wamekufunga mahali popote au chooni, lazima leo kuachie. Nafsi yako, yeyote anayemiliki nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo, anaiachia nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi za kila mmoja mmoja, nafsi yako iliyofungwa mahali popote, ukiwa umefungiliwa, ukiwa umefungwa na watu waliokufa, lazima kuachie. Ukiwa umefungwa kwenye chumba, lazima kuachie. Nafsi yako lazima iachiwe, iachiwe nafsi yako, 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 iachiwe nafsi yako. Na chochote sio mapenzi ya Mungu, ambayo sio mpango wa Mungu, lazima iachie nafsi yako. Wanakuachia kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaiachia nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuacha, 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 wanakuacha. Wewe sio kwao, nasema wewe sio kwao. Yesu Kristo anakuweka huru, anaiweka huru nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo, anaiweka huru nafsi, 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 nafsi. Nafsi, nafsi. Ziko nafsi za watu ambazo zimeshikiliwa miaka na miaka. Wengine toka wakiwa wadogo nafsi zao zimeshikiliwa, wengine wakiwa wamekuwa wamefikia makuzi fulani nafsi zao zimeshikiliwa. Iwe na ndugu yako na jamaa yako na yoyote yule aliyoshikilia, aliyoshiriki kuishikilia nafsi yako ili usione hatima yako, leo lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuacha, wanaiachia nafsi yako. Nafsi yako lazima itoke mahali ilipo, lazima itoke kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Lazima uiachie nafsi yako. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo. Nafsi yako lazima uiachie kuanzia leo. Wakuache ukaione hatima yako, wakuache ukaone mafanikio yako, wakuache ukaone hatua zako kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi za watoto wa Mungu zilizoshikiliwa kwenye giza, giza linakuachia kuanzia leo, wanakuachia kuanzia sasa. Wanaiachia nafsi yako, wanaachia hatima yako, wanaiachia nafsi yako. Nafsi, nafsi, ziko nafsi za watu ambazo zinateswa usiku na mchana. Kuanzia leo Yesu anaikomboa nafsi yako, anakuachia leo, wanakuachia, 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 wanakuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Huko uweza damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo damu yake inaweza. Yesu Kristo damu yake ina nguvu. Yesu Kristo damu yake inaweza. Iko nguvu ya damu Yesu. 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 Kuna uweza ndani ya damu Yesu. Iko nguvu ndani ya damu Yesu. Kuna uweza ndani ya damu Yesu.
Iko nguvu ndani ya damu Yesu, kuna uweza ndani ya damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Iko nguvu ndani ya damu Yesu, kuna uweza ndani ya damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ndani ya damu Yesu, kuna uweza ndani ya damu Yesu. Hilo giza sio sehemu yako. Iko nguvu ndani ya damu Yesu, kuna uweza ndani ya damu Yesu. Nafsi yako anaiachia leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kuna uweza ndani ya damu Yesu, kuna nguvu ndani ya damu Yesu. Wanaiachia nafsi yako, watake wasitake, wewe sio kwao, hauna ushirika nao kwa jina la Yesu Kristo. Wapende wasipende, Yesu anakutoa leo, anaitoa nafsi yako, kuiweka huru nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa unatumikishwa usiku na mchana, lakini leo Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anaziweka huru nafsi zetu, anaziweka huru nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Mara unajikuta unaota, unatembea na watu waliokufa, unaongea na watu waliokufa, nafsi yako imeshikiliwa mahali, leo inawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako. Yes, ziko nafsi ambazo zimewekwa boni mahali, unatembea lakini kuna mahali umefungwa. Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu nasema kikutapike leo. Unatembea lakini kuna mahali kumbe wamekushikilia. Nasema chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu lazima ikuachie leo. Chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kuna watoto wa Mungu wameshikiliwa eneo, hawawezi kutoka tena. Leo hii Yesu anawatoa, Yesu anawatoa leo, anatoa nafsi yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ziko ndoto zinazokuendesha kuashiria kuwa wewe kuna mahali umeshikiliwa, leo unaachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi ali hai, yuko kazini kuitoa nafsi yako. Anza kuitoa nafsi yako na chochote ambacho mapenzi ya Mungu kilichoshikilia nafsi yako lazima kitoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kikuachie leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo, watake wasitake, wewe sio sehemu yao, hautakuwa na ushirika nao, wanaiacha nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo, iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambako nafsi yako imewekwa lahani, mahali popote ambako nafsi yako ilizikwa, Yesu anaitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Eneo lolote ambako nafsi yako imefungwa, Yesu anaitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi anaitoa nafsi yako. Yes, liko giza ambalo limeshikilia maisha yako. Yesu Kristo Mwokozi anakutenga na hilo giza. Nafsi yako, nafsi. Wengine ni watoto wa kike kwa mahali hapa, wengine ni wanawake, wengine ni wanaume, wameshikiliwa nafsi zao. Nafsi za watu zilizoshikiliwa. Umeshikiliwa miaka na miaka, uko mahali hapo hapo, uko eneo hilo hilo tu, haupigi hatua yote. Kuna kitu kilichoshikilia maisha yako ambacho sio mapenzi ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kinachotawala nafsi yako, kinachotawala moyo wako, kinachotawala roho yako, lazima kikuache leo. Chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kinachotawala nafsi yako, kinachotawala moyo wako, lazima kikuache leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo nafsi walioiweka siku nyingi lazima itolewe leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo nafsi lazima iachie leo. Wanakuachia leo. Wewe sio kwao, wewe sio kwao, wewe sio kwao, wewe sio kwao, wewe sio kwao. Kwao, wewe sio kwao, wewe sio kwao. Ikiwa kwenye madhabahu, ziko madhabahu ambazo sio za Mungu ali hai, zimeshikilia nafsi yako, zinakutapika leo. Ikiwa ziko madhabahu ambazo sio za Mungu ali hai, zimeshikilia nafsi yako, zinakutapika leo, nasema wanakuachia leo kwa jina la Yesu. Ziko kwa jina la Yesu Kristo. Ziko madhabahu ambazo sio za Mungu ali hai, zimeshikilia watoto wa Mungu. Tunatembea lakini kuna madhabahu nyuma yetu, nasema leo zinakuachia, zinakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaiachia nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wako watoto wa Mungu wameshikiliwa nafsi zao, wako lakini wameshikiliwa nafsi zao, wanatembea lakini nafsi zimeshikiliwa. Oh, Yesu Kristo anasema nitawatoa watoto wangu leo, nitawatoa na watoto wangu leo, nitakomboa watoto wangu leo. Yesu kazi yake ni kutukomboa na kutuweka huru mbali na giza katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu ambavyo vimeshikilia maisha yetu ambazo sio mapenzi ya Mungu, lazima vikuache leo, viachie nafsi yako, lazima vikuachie kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Yuko Yesu mwenye uwezo na mamlaka, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu.
Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kuna vitu ambavyo vimeshikilia maisha ya watoto wa Mungu. Yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko mtenda maajabu, yuko mtenda maajabu, yuko mtenda maajabu. Yesu Kristo ni mwenye uweza, Yesu Kristo ni mwenye uweza. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo mahali popote ambako nafsi yako imeshikiliwa, ikiwa kwenye mapango lazima itoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote nafsi yako ilikoshikiliwa, Yesu Kristo Mwokozi mwenye uweza anaitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema hatuwezi kumtoa huyu kwa sababu ni wa kwetu. Nasema nakutoa leo, watakutapika leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema huyu ni wa kwetu, tuna agano naye. Hilo agano linavunjika leo. Hilo agano ambalo lililoshikia nafsi yako linavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Anza kuitoa nafsi yako. Toa nafsi yako, toa nafsi yako, toa nafsi yako, toa nafsi yako, itoe nafsi yako. Yeyote anayoshika nafsi yako leo lazima iachie. Itoe nafsi yako, itoe nafsi yako kwenye kila cheni, kwenye kila madhabahu, itenganishe nafsi yako na hilo giza kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuitoa nafsi yako. Ziko nafsi za watu, kwa jina la Yesu Kristo, itoe nafsi yako. Yesu Kristo Mwokozi. Umeshikiliwa kazini, umeshikiliwa kwenye ofisi, umeshikiliwa kila mahali, umeshikiliwa kwa waganga, umeshikiliwa na familia. Leo unatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Unatoka, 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 unatoka. Yesu anakutoa leo. Yesu Kristo anakutoa leo. Yesu Kristo anakutoa leo. Anaikomboa nafsi yako, anakomboa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Chochote ambacho hakiwa mapenzi ya Mungu, hakikuwa mapenzi ya Mungu, hakikuwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, nasema kinakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kilichokamata maisha yako rohoni, huwezi kusonga mbele rohoni. Kuna nguvu iko nyuma yako ambaye sio mapenzi ya Mungu. Huwezi kusogea kiroho, huwezi kukua kiroho. Kuna nguvu iko nyuma yako inakuzuia usifike mbele. Yesu Kristo Mwokozi anaitenganisha nafsi yako na hilo giza juu yako, hilo giza kwenye maisha yako iliyokushikilia kuanzia leo linakuachia. Hilo giza linakuachia. Yeyote ambaye aliyehusika kushika nafsi yako anaiachia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Uko weza damu Yesu Kristo, uko weza damu Yesu Kristo, uko weza damu Yesu Kristo. Watu waliotekwa leo wanawekwa huru, watu waliotekwa leo wanawekwa huru. Kuna watu ambao wamefungwa leo wanawekwa huru. Kuna watu ambao wamefungwa, kila mtu aliyofungwa leo Yesu anamweka huru. Anayekuweka huru si mwanadamu, ni Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Anayekuweka huru si mwanadamu, bali ni Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi anasema nahitaji nikuweke huru, utoke kwenye hicho kifungo. Yesu Kristo Mwokozi mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafsi za watu ambazo zimetekwa miaka na miaka leo zinaachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Unajikuta kila wakati upo eneo hilo unafanya kazi, wanaitumia nafsi yako, wanaitumia nafsi yako, wanaitumia nafsi yako kwa ajili ya mafanikio, wanaiacha nafsi yako, wanaitumikisha nafsi yako kwa ajili ya maendeleo, wanaiacha nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anaitumia nafsi yako leo anaiachia nafsi yako. Yeyote anayetumia nafsi yako lazima iachie leo. Yeyote anayetumia nafsi yako lazima iachie leo. Yeyote anayetumia nafsi yako lazima iachie leo, kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili ya faida yake. Anasema nitamtumia huyu tu kwa kuwa nimemkamata miaka mingi. Kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa, iwe ni ukoo, wanaiachia nafsi yako leo kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Iwe ni waganga ulikoenda miaka na miaka, wanaiachia nafsi yako leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu Kristo kujitenganisha na chochote ambacho mapenzi ya Mungu. Nafsi zetu na roho zetu tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa na hilo giza, hilo giza kwenye maisha yako lililokamata maisha yako lazima likuachie, lazima likuachie. Nasema lazima likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima likuachie. Hilo giza halina ushirika nawe, lazima likuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaiacha nafsi yako Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. So Kristo, Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko mwenye uweza, yuko mwenye uweza. Yesu ana nguvu ya kuokoa nafsi za watu, yuko mwenye uweza. Yesu ana uweza, Yesu Kristo ana uweza, Yesu Kristo ana uweza, Yesu Kristo ana uweza, ana nguvu ya kuokoa maisha yetu, ana nguvu ya kuokoa nafsi zetu, anaweza kuokoa nafsi yako. Yuko Yesu Kristo, yuko mwenye uweza. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ngome zinaanguka zilizokamata nafsi yako. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ngome zinaanguka, waliokamata roho yako leo wanakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Ngome zinaanguka, yeyote aliyokamata maisha yako anakuachia kuanzia leo, by fire by force, lazima kuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Uko uweza Bwana, uko uweza Bwana, uko uweza Bwana, uko uweza Bwana. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai anasema itawatoa, nitawatoa. Haijalishi wamefungwa kwenye mapango, anasema itawatoa. Haijalishi wamefungwa chooni, anasema itawatoa. Haijalishi umefungwa na nani, anasema nakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Anakutoa, lazima utoke. Nasema lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uko uweza Bwana unaotembea kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Umefungwa milimani, unatoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wanatembea lakini nafsi zao zimefungwa milimani. Wako watu ambao wanatembea lakini nafsi zao zimefungwa na mabosi wao. Wako watu ambao wanatembea lakini nafsi zao zimefungamanishwa na roho chafu. Leo lazima kuache. Nasema lazima kuache. Nasema lazima kuache. Nasema lazima kuache. Nasema lazima kuache. Omba kuitoa nafsi yako na chochote sio mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunatoka leo kwa jina la Yesu. Tunatoka leo kwa jina la Yesu. Yuko mwenye uwezo na mamlaka. Giza sio sehemu yako wewe. Kama walisema kwamba wewe maisha yako ni kuishi gizani, lazima giza likutapike kwa jina la Yesu. Kama walisema maisha yako ni kuishi gizani, lazima giza likutapike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi mwenye uweza, lazima uitoe nafsi yako. Waliokushikilia miaka na miaka wanasema huyu ni wa kwetu, oh, tumemwozesha mahali fulani. Kumbe nafsi yako imeozeshwa mahali fulani, nafsi yako imeozeshwa na watu waliokufa. Nasema wanakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nafsi yako mahali popote ambako imechimbiwa shimo lazima itoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo kukomboa nafsi zetu, nafsi zetu, nafsi zetu. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, lakini ilihitajika damu. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, kilichohitajika ni damu. Wana wa Israeli walikuwa kwenye utumwa wa Misri, lakini bado pigo moja. Anasema liko pigo moja, Farao lazima waachie, lazima waachie. Liko pigo moja bado, anasema Farao lazima waachie. Haijalishi wamekamata maisha yako miaka mingapi, lakini iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Yule adui aliyoshikia maisha yako lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hey, wale walioshikilia hatima yako, walioshikilia nafsi yako, hey, anasema bado liko pigo moja, lazima kuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunayo damu yenye uwezo na mamlaka, ni damu ambayo inazidi chochote kile, ni damu ya Yesu Kristo inakwenda kuwakomboa watoto wa Mungu waliouzwa na kutekwa kwenye madhabahu za uovu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mahandaki ambako watu wameshikiliwa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mapango ambao watu wameshikiliwa, tunaituma damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. So, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, watu wanatoka leo, watu wanatoka leo. Anasema tunatoka, anasema tunatoka na mali zetu zote, tunatoka na mifugo yetu, tunatoka na watoto wetu, tunatoka na kila kitu. Maana yake haijalishi uko utumwani, unapotoka leo unatoka na maisha yako yote. Waliposhikilia nafsi yako, wameshikilia na hatima yako, wameshikilia na uchumi, unatoka wewe na uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nafsi yako inapotolewa, inatoka nafsi yako na uchumi wako na haki yako yote walioshikilia, lazima utoke na Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo wameshikilia uchumi wako. Unapoenda kila eneo unaferi, unaferi, ni mtu wa kuferi kila wakati. Nasema nakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaiachia nafsi yako, wanaachia uchumi wako, wanaachia afya yako. Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, wanaachia nafsi yako leo.
Wanaiachia nafsi yako leo. Nasema wanaachia nafsi yako leo. Yuko Yesu Kristo ambaye ni mtenda maajabu. Yuko Yesu Kristo ambaye ni mwenye uwezo na mamlaka. Wanaiachia nafsi yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuacha utoke leo. Unatoka na haki zako zote walizoiba miaka na miaka. Unatoka na uchumi wako wote waliokalia miaka na miaka. Unatoka na afya yako yote. Afya yako inadorora kila wakati, afya yako ni dhaifu. Kumbe kuna roho ambazo zinazokukandamiza, unakuwa ni mtumwa kila wakati. Leo unatolewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho ambazo zinawakamata watoto wa Mungu, hawezi kwenda mbele. Leo unatoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Afya yako inaachiwa kadri nafsi yako inavyoachiwa, afya yako inaachiwa, uchumi wako unaachiwa, roho yako inaachiwa, maisha yako kiroho yanaachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuachia leo. Yesu Kristo yuko, Yesu Kristo yuko, Yesu Kristo. So, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo. Anakutoa leo. Lazima kuachie nafsi yako, waiachie roho yako, waachie uchumi wako, waachie afya yako, waachie maisha yako rohoni, wakuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima kuachie leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanaachia afya yako, wanaachia uchumi wako, wanakuachia leo, wanaachia afya yako, wanaachia uchumi wako, wanakuachia leo. Chochote walichokamata wanakiachia leo. Afya yako waliokamata wanaachia leo. Watoto wako wanawaachia leo, uzao wako wanawaachia leo, wanakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Aliyozika nyota yako, aliyozika nafsi yako, anaiachia leo. Iwe ni nyota, iwe ni afya, wanakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuachia, wanakuachia. Mapango yaliyokushikilia yanavunjika leo. Lazima kuachie, lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuachia leo. Moto unatembea kila eneo, kila eneo ni moto, kila eneo ni moto, kila eneo ni moto, kila eneo ni moto. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Kila eneo ni moto, kila eneo ni moto, kila eneo ni moto. Wanaiachia nafsi yako na maisha yako, kila kona ni moto leo. Yesu Kristo Mwokozi anasema ninaingia mahali popote, haijalishi wako mapangoni, ninaenda kwenye mapango huko walikoshikiliwa, nitawatoa mmoja mmoja. Haijalishi umefungwa makaburini, anasema hata huko pia nitawashukia, nitawatoa tu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Yesu yupo kazini, yuko mwenye uweza, yuko mwenye uweza, yuko Simba kabila la Yuda, hashindwi jambo. Yesu hashindwi jambo, hakuna neno gumu kwake. Yesu Kristo Mwokozi ali hai, anakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wako mahali hapa wameshikwa nafsi zao, wameshikwa na hatua zao, wameshikwa nafsi zao, wameshikwa na mikono yao, mikono yao inapoteza kila wakati. Hapa wameshikwa nafsi zao, wameshikwa na mikono yao, mikono yao inafilisi kila wakati. Wengine wako mahali hapa wameshikwa nafsi zao, wameshikwa na mikono yao. Naomba usimame, simama hapo ulipo, naomba usimame, naomba usimame. Tunakwenda kudili na ufalme wa giza. Yesu Kristo yupo kazini, anasema kazi yangu ni kudili nao ili waweze kutoka wako huru. Naomba usimame tafadhali kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu za aina yote ambazo sio mapenzi ya Mungu zilizokushikilia, lazima zikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema nakuacha leo, wanaiachia nafsi yako leo, wanaachia hatima yako leo, wanaachia afya yako leo, wanakuachia leo. Nasema wanakuachia, lazima kuachie, lazima kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachia nafsi yako, hatima yako, Yesu Kristo Mwokozi. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unatoka. Lazima utoke leo, lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Liko jina la Yesu Kristo. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi. Tunataja jina la Yesu Kristo, tunataja jina la Yesu Kristo. Wako wanaotaja magari yao, wako wanataja wapanda farasi, magari ya vita yanayotajwa, lakini liko jina zaidi ya magari yao ya vita, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Liko jina la Yesu Kristo zaidi ya farasi wao, liko jina la Yesu Kristo zaidi ya magari yao ya vita, liko jina la Yesu Kristo zaidi ya madhabahu zao, liko jina la Yesu Kristo zaidi ya roho za mauti.
Liko jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo liko juu ya roho zote chafu walioshikilia nafsi yako, wamekupandikizia roho ya mauti, lazima uiachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wameshikilia nafsi zao, wamepandikiziwa roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, wanaiachia nafsi yako leo, watake wasitake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, wanaiachia nafsi yako. Unatolewa leo kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka na watoto wako, unatoka na uchumi wako, unatoka na afya yako. Afya yako kila wakati inakuwa dhaifu, unatolewa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine walipandikizwa magonjwa, iwe ni fibroid, unatoka leo kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, sema nafsi yangu haina ushirika na roho chafu. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, nafsi yangu mimi haina ushirika na chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu. Sema chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu lazima kiniachie. Sema lazima kiniachie. Sema lazima kiniachie. Sema chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu lazima kinitapike leo. Lazima kinitapike leo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kilichokamata roho yangu, sema kinaniachia leo. Sema giza ulioshikilia maisha yangu ya rohoni, sema unaniachia leo. Sema wewe giza, wewe giza uliyeshikilia maisha yangu ya rohoni ili nisisonge mbele, sema unaniachia leo. Sema achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema wewe giza, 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 sema out, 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 out. Sema moyo wangu, moyo wangu hauna ushirika na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najitenganisha na hilo giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema wewe giza, wewe giza kwenye familia, kwenye uchumi, sema out, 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 out. Sema najitenganisha na hizo roho, najitenganisha na hilo giza kwa jina la Yesu. Sema nafsi yangu, sema nafsi yangu haina ushirika na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najitoa, najitoa kwenye kila cheni, kwenye kila minyororo, kwenye kila ufalme wa giza. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Anza kujitoa. Wako watu ambao walipita kwenye madhabahu ambazo sio za Mungu. Yesu Kristo Mwokozi anahitaji akutoe leo. Ziko madhabahu ambazo zimeshikilia nafsi yako, lazima kutoe leo kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujitoa kwenye kila madhabahu ambayo iliyoshikilia nafsi yako. Unakuwa mtumwa wa dhambi. Kumbe kuna madhabahu ambayo uliopita ukajiungamanisha na hiyo madhabahu, haikemei dhambi. Lakini leo hii Yesu Kristo anasema lazima ujitenganishe nafsi yako na kila madhabahu ambayo uliopita ukajiungamanisha kwa njia ya sadaka. Na hiyo madhabahu huenda kazi yake ni uovu, haikemei dhambi. Leo anza kujitoa, nafsi yako itoke kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitoa kwenye kila madhabahu ambazo sio za Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu matokeo yake zikavuvia nguvu ya dhambi juu yetu, tunajikuta kila wakati tunafanya dhambi. Kumbe kuna roho ambazo zimetuvaa kwenye madhabahu kwa njia ya sadaka, iwe ni kwa njia yote. Anza kuitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo kwenye kila madhabahu iliyopita ambaye sio Mungu aliye hai, ukajiambatanisha nayo madhabahu. Anza Anza kuitoa nafsi yako, anza kuitoa nafsi yako, anza kuitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi za watu ambazo zilizoambatanishwa tunatoka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, tunatoka kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo, tunatoka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ambayo sio mapenzi ya Mungu inakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ziko madhabahu ambazo zimekamata maisha ya watoto wa Mungu, wanajikuta wanatenda dhambi. Tunajikuta tunamkosea Mungu kila wakati, tunamkosea Mungu kwa njia mbalimbali, lakini leo hii nafsi zetu mahali popote ambako zilikongamanishwa na hiyo madhabahu, tulikoambatanishwa na hizo madhabahu ili tumkosee Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunajitoa kwenye hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hiyo ni madhabahu za aina yote za watu ambao hawamwabudu Mungu wa kweli, tumejiungamanisha na hizo madhabahu, tunajitoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunajitoa, tunajitoa. Wako watu ambao roho zao zimeambatanishwa na mafuta ambayo hayo mafuta sio mpango wa Mungu. Yako mafuta mengine sio mpango wa Mungu. Kitendo cha kutumia mafuta wameshikilia nafsi yako mahali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Oh, kwa damu Yesu, kwa damu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Wako watu ambao wanatumia vitu vya upako ambao sio mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu watu wametumia ambao sio mapenzi ya Mungu, nao wametumia, lakini mwisho wa siku kuna roho ndani yake zilizovuviwa juu yao, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima itoe nafsi yako na chochote kile kwa jina la Yesu Kristo ambacho sio mapenzi ya Mungu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Anza kuomba Yesu Kristo Mwokozi, na chochote ambacho mapenzi ya Mungu, nafsi yako kama ilitumika mahali kwenye madhabahu yote ambayo sio mapenzi ya Mungu kuwepo hapo, na hiyo madhabahu mwisho wa siku ikapandikiza vitu vibaya, maisha yako rohoni hausongi mbele tena. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunajitenganisha na hizo madhabahu tulizokuwa na ushirika nazo hapo kwanza, kwa kujua au kutokujua. Kuanzia leo hii nafsi zetu tunatenganishwa na hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo sio ya Mungu iliyoshikilia maisha yako, ambayo sio mapenzi ya Mungu, lazima ikutapike leo. Kila madhabahu ambayo sio mapenzi ya Mungu lazima ikutapike leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Kuna watu wametumia vitu vya upako, viko vitu vya upako, vingine ni kweli vya Mungu, lakini vingine vimetoka kwenye giza. Ni kweli vingine vya Mungu, lakini vingine vina mawasiliano na ufalme wa giza. Kila chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu hakikutoka kwa Kristo, kimetoka kwenye ufalme wa giza, nawe ukakitumia kikashikilia nafsi yako, lazima kikuache leo. Wengine walikunywa mafuta, wengine walikula chumvi, hey, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walikula udongo. Oh, nafsi zetu zimeshikiliwa mahali, lazima tutoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu kutoka mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu ambavyo vimeshikilia nafsi yako na wewe usijue, huenda sio mapenzi ya Mungu, ukalishwa hivyo vitu, na kumbe mwisho wa siku, oh, ni mwanzo wa mateso juu ya nafsi yako, ni mwanzo wa mateso juu ya afya yako, ni mwanzo wa mateso juu ya uchumi wako, ni mwanzo wa mateso kwenye kila eneo. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo nafsi zetu tunazitoa huko ziliko kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nafsi zetu zinatoka huko ziliko kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa nafsi zetu, tunazitoa nafsi zetu huko zikoshikiliwa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi. Anza kuitoa nafsi yako na chochote. Wengine walilishwa chumvi, wengine wamenyeshwa mafuta, wengine wamelishwa udongo. Yesu Kristo Mwokozi mwenye uwezo anasema omba kujitoa na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Anasema omba ujitoe na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu. Wako watu wamelishwa udongo, wako watu ambao wamekula chumvi, wako watu ambao wengine wamelishwa hadi magadi. Leo hii unatoka kwenye kila aina ya chochote ambacho sio mpango wa Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Kilichoshikilia nafsi yako lazima kitoke leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama hayo mafuta ni mpango wa Mungu, lakini kama sio mpango wa Mungu lazima kuacha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Sema kila mafuta ambayo sio mpango wa Mungu, sema kuanzia leo nayatapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila mafuta ambayo sio mpango wa Mungu, sema kuanzia leo hayo mafuta Yenye ufalme wa giza, yenye muunganiko na giza, sema kuanzia leo nayafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wako watu ambao wamepakazwa mafuta, wako waliokunywa mafuta ambao si amkini mafuta mengine sio mpango wa Mungu. Kuanzia leo chochote kile ambacho sio mpango wa Mungu, anza kujitoa nacho, anza kujitenga nacho. Wengine walipakwa mafuta, wengine wamekunywa mafuta, wengine wamekula chumvi, wengine udongo, wengine hadi magadi, lakini yamkini sio mpango wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaanza kutenganishwa na vyote ambavyo vimekamata maisha yako rohoni. Huwezi kuomba tena. Kuna nguvu ambayo sio mapenzi ya Mungu iliyoshikia nafsi yako, lazima ikuache kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, lazima ikuache kuanzia leo. Omba kujitoa na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, jitenganishe nacho, jitenganishe nacho kwa damu ya Yesu Kristo, anza kujitenganisha navyo. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, yako maagano ya siri niliyoingia na watumishi mbalimbali ambao hawamchi Bwana. Sema yako maagano niliyoingia kwa njia ya viapo na watumishi ambao hawamchi Bwana. Sema na nafsi yangu imeshikiliwa na hao. Sema kuanzia leo, kila yeyote yule, mtumishi yeyote yule ambaye hamwabudu Mungu wa kweli, aliyeshikilia nafsi yangu kwa njia mbalimbali, kwa muunganiko wa mafuta, kwa muunganiko wa chumvi. Sema mtumishi yeyote ambaye si mpango wa Mungu, si mpango wa Mungu, hakutumwa na Kristo, nilipojiambatanisha naye kwa njia ya kiapo na nafsi yangu ikashikamanishwa naye, usiku na mchana, ninapolala ananijia katika ndoto, anafanya ngono nami. Sema kuanzia leo, sema najitenganisha, najitenganisha na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ikiwa mtumishi yeyote ambaye sio wa Kristo niliyejiambatanisha naye kwa njia yoyote, nikanywa mafuta, nikala chumvi, chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, sema kuanzia leo ninatapika vyote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila kitu kilichokamata nafsi yangu, sema lazima kitoke. Sema natoa vyote, natoa vyote, natoa vyote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila madhabahu, sema madhabahu nilizoenda, walizokamata hatua zangu, sema kwa jina la Yesu nazitoa hatua zangu. Sema kwa kadri inavyotoka nafsi yangu na hatua zangu za kiroho zinatolewa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natoka hatua zangu, nafsi yangu, roho yangu, ufahamu wangu, sema unatolewa leo. Sema natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nazitoa nafsi zao watoto wangu walioshikiliwa na maagano ya kifamilia. Omba kuzitoa nafsi za ndugu zako, nafsi za watoto wako zilizoshikiliwa na maagano ya kifamilia ambayo sio mapenzi ya Mungu. Anza kuzitoa nafsi zako, nafsi yako, nafsi ya watoto wako, nafsi za ndugu zako kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni maelekezo, tumeambiwa kujitoa nafsi zetu na chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwa damu yenye uwezo na mamlaka, ni damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Anza kuitoa nafsi yako, watoto wako.
Na chochote ambacho si mapenzi ya Mungu, iwe ni kwenye familia, iwe ni ndugu zako, iwe ni jamaa zako, wengine wapo kwenye ulevi. Yesu Kristo Mwokozi, tunajitoa kuanzia leo na chochote ambacho si mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunatoa nafsi zetu na chochote ambacho si mapenzi ya Mungu. Kuanzia leo nafsi zetu zinatoka, zinatolewa leo. Watoto wetu ambao hawafanyi vizuri shuleni, nafsi zao ambazo zimeshikiliwa mahali zinatolewa leo kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini usio wewe, lakini yuko ndugu yako, huenda nafsi yake kuna mahali imeshikiliwa. Kuanzia leo lazima atolewe leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, damu yenye uwezo na mamlaka, damu ya Yesu Kristo. Lazima uiachie nafsi yako, nafsi za watoto wako, nafsi za ndugu zako, lazima waziachie leo. Chochote ambacho mapenzi ya Mungu, chochote ambacho mapenzi ya Mungu, chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu lazima kikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kuachie leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuachia, wanaiachia familia yako, wanaachia ndoa yako, wanaachia uchumi wako, wanakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wanaachia uzao wako. Wengine wameshikilia uzao wao, hawawezi kupata watoto tena, kwa jina la Yesu wanakuachia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu wanaiachia nafsi yako. Sema kila mapepo, sema kila roho chafu zinazofanya ngono na mimi katika ulimwengu wa roho ili kushikilia nafsi yangu. Sema kila roho chafu zinazofanya ngono nami ili kushikilia nafsi yangu kwa njia ya ngono. Sema kuanzia leo najitenganisha na hizo roho chafu ambazo sio mapenzi ya Mungu. Sema kuanzia leo achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo, sema kila roho chafu zinazofanya ngono nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo najitenganisha na hizo roho chafu kwa jina la Yesu. Sema out, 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 out. Sema natoka leo. Sema natoka, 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 natoka kwenye kila giza ambalo ninalofanya nalo ngono. Kuna watu wako mahali hapa, yamkini kuna hali kama zinatokea, wanajikuta wanafanya ngono na watu mbalimbali, wanakuja kwa sura mbalimbali, wanafanya nao ngono bila kujua. Yamkini pia kuna mtu yuko mahali hali kama inakutokea, unafanya ngono na watu mbalimbali katika ndoto, unajikuta kila wakati wanakuingilia kimwili, wanakuingilia kinyume na maumbile, wanalala na wewe, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Kuanzia leo tunapoenda kujitoa nafsi zetu na kila roho ambazo zinazofanya ngono nasi kwa njia yoyote ile, tunajitenganisha nazo kwa jina la Yesu Kristo. Ninavyoongea na wewe, yamkini usijue kuna watu wanapitia adha kama hiyo ya kufanya ngono na mapepo, wanajikuta wanafanya ngono kila wakati. Unapolala zinakuja zinafanya ngono na wewe. Kuanzia leo nafsi zako, nafsi yako kama ina ushirika na hizo roho, lazima ikuachie kuanzia leo. Ninapoongea na wewe ukiwa uko mahali hapa, ukiwa sehemu yote ulipo leo, lazima hizo roho zikuachie. Kama unaota usiku unalala na roho chafu, lazima zikuache kuanzia leo. Nafsi yako iachie. Hayo si mapenzi ya Mungu. Kulala na mapepo sio mapenzi ya Mungu. Kulala na roho chafu si mapenzi ya Mungu. Unajikuta usiku na mchana unalala na roho chafu. Kuanzia leo lazima kuache. Anza kufuta kila roho chafu ambazo zinazofanya ngono na wewe. Hiyo yamkini sio wewe, lakini kwenye familia yenu kuna mtu anapitia hali kama hiyo. Anza kufuta chochote kile ambacho sio mapenzi ya Mungu kinachofanya ngono na wewe au na ndugu yako yoyote ile. Kwa damu ya Yesu Kristo tunajitenganisha na hizo roho zinazofanya ngono na sisi, kudhoofisha maisha yetu ya rohoni, kukamata nafsi zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunajitenganisha nazo hizo roho zote zinazofanya ngono na watu mbalimbali. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunajitenganisha nazo. Yesu Kristo, oh, kwa damu ya Yesu Kristo tunajitenganisha nazo roho chafu, roho chafu.
Chafu, anza kuomba kufuta kila uchafu zinazofanya ngono na wewe kwa njia yote ile. Jitenganishe nazo, jitenganishe nazo, jitenganishe nazo, jitenganishe nazo, jitenganishe nazo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitenganisha nazo mahali popote ambako ulipo. Yesu anagusa maisha yako, anagusa roho yako, anagusa nafsi yako. Unatolewa na kujitenganisha na hizo roho ambazo zinazofanya ngono wewe kwa njia yote ile, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunajitenganisha nazo, tunajitenganisha na hizo roho zote, tunajitenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunajitenganisha na hizo roho ambazo zinafanya ngono wewe kwa damu ya Yesu Kristo, tunajitenganisha nazo. Jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe na hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunajitenganisha kuanzia leo, tunajitenganisha kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitenganisha, tunajitenganisha, tunajitenganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Jitenganishe kuanzia sasa, jitenganishe wewe na familia yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitenganisha, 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 tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo. Zinanyonya maisha yako rohoni, haujui tu, zinanyonya maisha yako rohoni. Unasema hapana, mimi namuotaga mume wangu, hapana, mimi namuotaga nani? Oh, kwa jina la Yesu Kristo, hata kama ikiwa wanavaa sura mume wako, lazima wakuachanishe na hawe, kwa maana mume wako hawezi kuja kwa njia ya ndoto. Hiyo ni roho inavaa sura ya mume wako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunajitenganisha nazo kwa jina la Yesu Kristo. Zinakamata maisha yako rohoni, maisha yako rohoni yanakuwa duni, yanakuwa hafifu. Kuna roho ambazo unalala nazo kwenye ndoto, kwa hiyo unalala nazo kwa namna mbalimbali, lazima zikuachie kuanzia leo. Zinaiachia nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Wanakuacha kuanzia leo, wakuache, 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 wakuache. Yes, kuna watu wanaota, wengine anaota anasema ninaota nyoka anatoka mdomoni, ninaota wadudu wanatoka mdomoni. Kumbe kuna nafsi iliyoshikiliwa mahali, kuna nafsi yako ilishikiliwa mahali. Anasema ninaota, naona nyoka wanatoka mdomoni, wanarudi tena mdomoni. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, nafsi yako ikiwa imeshikiliwa na mizimu lazima ikuachie leo. Nafsi yako ikiwa imeshikiliwa mizimu kwenye familia yenu lazima iachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima akuache leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unatenganishwa na roho za kifamilia, unatenganishwa nazo kwa jina la Yesu Kristo, unatenganishwa nazo kwa damu ya Yesu Kristo, unatenganishwa na hizo roho za kifamilia, unatengwa, unatenganishwa, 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 unatenganishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa, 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 tunatenganishwa na hizo roho zote chafu, tunatenganishwa nazo kwa damu ya Yesu Kristo, tenganishwa nazo kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji. Simama hapo ulipo, sema napokea uponyaji, sema napokea uponyaji, sema napokea uponyaji, sema napokea uponyaji, napokea uponyaji, sema napokea uponyaji, napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi nikiwa nimesimama siku ya leo kwenye hema hii ya Bwana, sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uponyaji kwa watoto wangu, uponyaji kwa ndugu zangu, uponyaji kwenye kila eneo. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sema napokea uponyaji, napokea uponyaji. Sema napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji. Sema napokea uponyaji, uponyaji kwenye moyo, uponyaji kwenye roho, uponyaji kwenye nafsi. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo hii napokea uponyaji, uponyaji kwenye tumbo. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea uponyaji, uponyaji kwenye tumbo langu la uzazi lina shida. Sema kuanzia leo napokea uponyaji kwenye tumbo langu la uzazi. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema napokea uponyaji kwenye tumbo langu la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea uponyaji kukiwa na fibroid. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Sema napokea uponyaji. Sema kukiwa na uvimbe kwenye tumbo langu, sema huo uvimbe lazima upasuke kwa jina la Yesu. Sema huo uvimbe ninaamuru kwa jina la Yesu lazima upasuke kwa jina la Yesu. Sema huo uvimbe lazima upasuke kwa jina la Yesu. Sema napokea uponyaji, uponyaji kwenye afya yangu, uponyaji kwenye damu, uponyaji kwenye roho, uponyaji kwenye nafsi, uponyaji kwenye ufahamu. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema uponyaji kwenye uti wa mgongo. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sema uponyaji kwenye uti wa mgongo, uponyaji kwenye moyo. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uponyaji kwenye vidonda vya tumbo. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sema magonjwa yaliyo ndani yangu, yaliyoshikilia nafsi yangu, sema leo napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema napokea uponyaji, pokea uponyaji, napokea uponyaji. Sema kuanzia leo, sema mimi napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema napokea uponyaji. Ikiwa uvimbe, sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema uvimbe out, out, out. Sema cancer out, out. Fibroid out, out. HIV out, out. Pressure out, out. Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sema natangaza nuru. Jitangazie nuru. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye afya, nuru ya Kristo kwenye afya, nuru ya Kristo kwenye nafsi, nuru ya Kristo kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu, ikaangaze kwenye kila eneo, ikaangaze kwenye moyo, ikaangaze kwenye nafsi, ikaangaze kwenye roho. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ingie ndani yako. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Neno nasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Acha nuru ya Kristo iwe ndani yako, nuru ya Kristo iwe ndani yako mahali ulipo, nuru ya Kristo ikakuangazie eneo ulipo. Nuru ya Kristo, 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 nuru ya Kristo iwe ndani yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru iwe juu yako, kwenye uchumi, kwenye afya, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako. Nuru ya Kristo ingie ndani yako. Neno nasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Acha nuru ya Kristo ikakuangazie, iangazie hatua zako, iangazie afya yako, iangazie uchumi wako, iangazie ndoa yako, iangazie watoto wako, iangazie kwenye kila eneo, iangazie kazini unapotembea, nuru ya Kristo ikakuangazie kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali unapokwenda, nuru ya Kristo ikakuangazie. Acha nuru ya Kristo iwe ndani yako, nuru ya Kristo, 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 nuru ya Kristo iwe ndani yetu, nuru ya Kristo iwe ndani yetu, nuru ya Kristo iwe ndani yetu, na iwe nuru ndani ya mioyo yetu, na iwe nuru ndani ya nafsi zetu. Nuru ya Kristo, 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 nuru ya Kristo. Omba nuru ya Kristo ingie ndani yako, nuru ya Kristo ingie ndani yako. Omba nuru ya Kristo ingie kwenye nafsi yako, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye uchumi, kwenye afya, nuru ya Kristo kwenye kila eneo, nuru ya Kristo ikaingie ndani yako, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo, omba nuru ya Kristo. Omba nuru ya Kristo ingie ndani yako. Omba nuru ya Kristo ingie ndani yako. Hatua zangu zikawe ni nuru ya Kristo, mikono yangu ikawe nuru ya Kristo, afya yangu ikawe ikazungukwa na nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye kila eneo, katika jina la Yesu Kristo. Naipokea nuru ya Kristo yenye uzima, naipokea nuru ya Kristo. Nuru ikaangaze kwenye afya yangu, nuru ikaangaze kwenye uchumi wangu, nuru ikaangaze kwenye ndoa, nuru ikaangaze kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Acha nuru ya Kristo iangaze, acha Nuru ya Kristo iangaze. Acha nuru ya Kristo, acha nuru ya Kristo iangaze. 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 Nuru ya Kristo kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo kwenye kila eneo. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo kwenye mikono yako ikawe nuru, hatua zako zikawe nuru. Nuru ya Kristo kwenye kila kona kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe tena. Makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Haleluya. Sema ninaye Kristo kwenye maisha yangu. Sema nimewekwa huru katika jina la Yesu. Sema mimi nimewekwa huru katika jina la Yesu. Sema niko huru kweli kweli. Sema niko huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Amen. Punga mkono wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.